Zoezi la kuwatafuta wakwepaji kodi linaendelea. Mkuu wa wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam Hashim Mgandilwa akiongozana na kamati yake ya ulinzi na usalama unafanya ziara kushtukiza kwenye jengo la kibiashara la Mkuki House. Inadaiwa baada ya kufika tu wamiliki wa jengo hilo wakakimbia wakihofia ujio wa mkuu huyo wa wilaya ya Kigamboni, na hivyo zoezi la kuanza kuwapigia simu likaanza, lakini bila ya mafanikio.
Nimeanza sasa hivi tu, just one month. No, one month, one month. Yeah, I'm just in my probation period, so.
Na hivyo mkuu wa wilaya anatoa maagizo.
Maana tumefika imeonekana wametoka, sasa tunashindwa kuelewa tatizo ni nini. Lakini kwa haraka haraka tuna mambo mawili ambayo tumeagiza. La kwanza, kapewa siku 3, hizo fedha inatakiwa awe kaanza kuzilipa. Lakini la pili, jengo hili kwa mujibu wa mkataba wake, floor alizojenga na mkataba wake unavyosema bado hauwiani. Kwa hiyo kuna floor ambazo zimefeli huko juu, na lenyewe tumempa siku 7 tuone ni namna gani na mikakati ya kumalizia kwa mujibu wa mkataba ulivyokuwa. Lakini kama atashindwa hayo yote, nafikiri tutakuwa hatuna sababu ya kuendelea na mkataba na mtu ambaye haonyeshi utayari wa kukaa na mwenye eneo.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni Steven Katemba amesema atasimamia zoezi hilo kuhakikisha malipo hayo yanafanyika.
Kwa mpaka mwaka jana ilikuwa tayari tunaongelea habari ya dola elfu, kuchukua asilimia 10 ya dola 50,000, unaongelea dola 5,000 zinaongezeka. Kwa maana hapo unaongelea dola 55,000. Kwa tunategemea mwaka kesho tena zitaongezeka kwa maana ya asilimia 10 tena ya 55,000 zinaongezeka. Kwa hiyo ukichukua tangia mwaka jana kwa kubadilishana pesa ya Kitanzania na kwa dola unaongelea pesa sio chini ya kama milioni 130 kwa mwaka jana. Ukiongeza mwaka huu ndio unaongelea habari sasa jumla karibu milioni mia mbili na sabini roughly, kutokana na exchange rate ilivyo, ndio pesa ambayo tunategemea angalau basi tuwe tumeshaipata, ili tuone sasa mabadiliko haya yanayojitokeza yanakuongeza asilimia 10 zinazoongezeka zitakuwa namna gani.
Baraza la madiwani likakiri kulitambua jengo hilo, ambapo mstahiki meya wa Kigamboni Suleiman Hoja amezungumza na Star TV.
Baraza la Madiwani la Manispaa ya Kigamboni linatambua kwamba hili jengo ni mali ya Manispaa ya Kigamboni.
Lakini walipofuata wamiliki wa jengo hilo hawakupatikana, ikidaiwa wameingia mitini kutokana na kamati ya ulinzi na usalama kushtukiza kwenye jengo hilo. Jengo hilo kabla kuundwa kwa halmashauri ya Kigamboni lilikuwa chini ya manispaa ya Temeke. Hili ndilo jengo la Mkuki House, jengo ambalo ni maarufu sana hapa Kariakoo gerezani, lakini tangu limeanza kazi linatajwa kwamba wamiliki wake hawakuwahi kuilipa manispaa ya Kigamboni kama sehemu ya kodi ambayo inatakiwa kwa mujibu wa sheria, na hivyo kupewa muda maalum wa siku 3 wamiliki wake kutoa maelezo ni kwa nini wasichukuliwe hatua. Kutoka hapa Kariakoo gerezani, Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.